Takriban wanafunzi 560 wa kuanzia darasa la pili mpaka la saba wanalazimika kuhamishwa kutoka kwenye shule yao ya msingi ya JK Nyerere katika manispaa ya Moshi, ambapo mapema leo hali hiyo imezua hasira za wazazi. Enos Masanja anafuatilia sakata hilo na tunaye hivi sasa. Enos, tueleze kulikoni wanafunzi hawa wahamishwe mahali hapo na wanapelekwa wapi?
Na halmashauri ya manispaa ya Moshi imekuwa katika mpango wa kuzifanya baadhi ya shule zake za msingi kuwa katika mchepuo wa Kiingereza, na hivyo shule ya msingi JK Nyerere ni miongoni mwa hizo shule ambazo zimekuwa katika mpango huo kwa miaka kadhaa ya nyuma. Hatimaye mwaka huu sasa serikali kupitia halmashauri yake ya manispaa ya Moshi wamedhamiria sasa kufanya mabadiliko hayo, na mabadiliko hayo yanalazimisha sasa wanafunzi hao 560 hivi kulazimika kuhamishwa katika shule nyingine, na jambo hilo limezua hali fulani ya taharuki miongoni mwa wazazi, na baadhi yao wanahoji kwa nini serikali imechukua maamuzi hayo bila kuwashirikisha, na wakitupia lawama halmashauri ya manispaa ya Moshi ambayo iko karibu nao na hawakushirikishwa kwa namna ambavyo inastahili. Awali ilisadikika kwamba mabadiliko hayo yangefanyika mwaka 2025, lakini wazazi wameitwa ghafla tu shuleni na kupewa maafikiano ambayo yameafikiwa baadhi baina yao pamoja baina ya halmashauri ya manispaa ya Moshi pamoja na mamlaka za elimu. Kwa hiyo wanaona hali hiyo ni changamoto kubwa kwao, na wametoa malalamiko haya kama ambavyo wanaeleza hapa tulivyowapata hapo shuleni.
Wazazi wote hamna anayepingana kwamba bwana shule isibadilishwe iwe English medium, ila ni utaratibu wa watoto wetu utapangwa vipi waendelee na masomo. Jumatatu watoto wanatakiwa waende shule. Huyu mzazi ambaye atakuja leo au amesafiri ameenda likizo na watoto wake, Jumapili anarudi au Jumatatu anarudi, umwambie kwamba bwana nenda Jumapili hiyo au Jumamosi hiyo ukachukue fomu, kesho kutwa Jumatatu uende shule, au Jumatatu watoto wataingiaje shule? Hamna anayejua hilo.
Sema kwa taarifa hizi ambazo sasa halmashauri ambayo imetuletea ni taarifa za kusikitisha. Ni mapya, walimu wapya, mtoto kwanza haanze, sijui itakuwaje kwanza mpaka hapo ufaulu wa mtoto. Na shule hii, kituo hichi cha shule ya msingi JK Nyerere, si kwamba kama wazazi tulilazimishwa kuleta watoto, tulikipenda ndio maana tulileta watoto hapa. Na pia hatuibezi elimu. Elimu bado tunaipenda.
Kwanza kabisa nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu, nikaambiwa kwamba natakiwa Alhamisi kwenye kikao saa 8 mchana. Nikaja, nimefika shule. Nilichokikuta shule, kikao nilichokikuta ni kwamba naambiwa nijaze fomu, nichague na shule zilizopo ubaoni, mtoto wangu anahamishwa shule. Kwa kweli nimesikitika kwa sababu kwanza mtoto wangu ni darasa la 4, darasa la mtihani. Mtoto wangu kumhamisha shule ambayo nimechaguliwa hapo, kwa mimi binafsi kama mzazi nimeathirika. Vipi kuhusu mtoto? Lakini swali la kujiuliza, kama walikuwa wameweka mikakati hiyo, kwa nini wasifanye hili jambo likaenda taratibu, au wakwetu ambao
Ni baadhi ya wazazi wenye watoto wanaosoma katika shule hiyo ya msingi JK Nyerere, na nimekuwa katika harakati za kumtafuta mkurugenzi wa manispaa ya Moshi ambaye ndio msemaji wa halmashauri hii ya manispaa ili aweze kutoa maelezo ya kina kuhusiana na malalamiko hayo yanayoelekezwa kwake na hususan katika halmashauri ya manispaa hii, lakini hajaweza kupatikana ofisini. Nimearifiwa yuko kwenye vikao, na hivyo tutaendelea kumtafuta ili pengine anaweza akatoa maelezo ya kina kuhusiana na sakata hili, na huenda tukaendelea